Madamu ikabidi amwambie Othman kuwa anatakiwa kujifunza kusifia kitu chake na hata kama hakina ubora, yeye ndo anapaswa kukitengeneza na kuwa bora. Bidada akasema sio kwa Othman kwa sababu kavumilia vitu vingi sana kwa mshikaji. Madamu akasema uvumilivu ni moja kati ya silaha kubwa katika swala zima la mahusiano. Zendaya akamuuliza madam kama yupo kwenye ndoa na madam akasema yupo kwenye ndoa kwa miaka 14 sasa. Bidada akauliza swali lingine, je, mumewe anakumbuka hata siku yao ya ndoa? Madam akasema anakumbuka ni tarehe 14 Aprili. Tukiachana na ndoa tu, ni kitu gani kingine akisahau kabisa? Zendaya alimuuliza tena madam na madam akamjibu kuwa ni tarehe zao za kuzaliwa, hawezi kusahau. Bidada akamgeukia Othman na kumuuliza wameanza kudate lini? Sasa mshikaji akasema ni miaka 2 iliyopita. Tarehe jamaa akawa hakumbuki kabisa, anakisia tu ni mwezi wa 7. Yani jamaa hakumbuki kitu chochote kile. Karibu sana katika mwendelezo wa Situationship, na leo nakuletea recap ya episode ya 3. Nikukumbushe kuwa hii ni Simulizi Extra, na sasa tumeanza kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site. Mshikaji sasa akawa anajitetea kwamba bidada anashindwa kutofautisha vitu, wao bado hawajaoana, so hawezi kukumbuka kwa haraka walianza kudate lini. Bidada akasema sio hayo tu, mshikaji hakumbuki hata tarehe yake ya kuzaliwa bidada, na akaanza kuelezea pale, anasema siku yake ya kuzaliwa mshikaji alikuwa hayupo nyumbani, walikuja marafiki na jamaa kama wote na keki juu. Bidada alifurahi sio kitoto, unaambiwa. Siku hiyo walikunywa sana huku wanamsubiri mshikaji, na hiyo shughuli yote iliandaliwa na Frenki, rafiki yake na mshikaji. Sasa imagine, rafiki yake anakumbuka siku yake ya kuzaliwa na bidada, lakini mshikaji hakumbuki. Walikaa muda mrefu sana, lakini mshikaji hakutokea mpaka watu wakaanza kuchoka. Lakini Frenki ndo mtu pekee ambaye alikuwa akiwatuliza na kumpa moyo Zendaya kwamba mshikaji atakuja tu. Walisubiri sana, mwisho akaamua kukata tu keki kwa sababu mshikaji hakuonekana. Baada ya kukaa sana, watu wote waliondoka na akabaki Frank akiwa anamliwaza bibie kuwa anatakiwa kuwa na amani, labda mshikaji alizidiwa na kazi zake huenda. Na mwisho Frank mwenyewe akaondoka na kumwacha bidada peke yake. Bidada alijisikia vibaya sana ukizingatia ni siku yake muhimu na mshikaji ilitakiwa awe pale hata kumheshimisha tu. Baadaye sasa akiwa kakaa, mshikaji ndo anarudi na kwa maksudi bidada hakutoa chochote mezani. Alipofika ndo akakuta sasa vitu mezani na kuduaa kwanza, kisha akamfuata bidada na kumwomba msamaha na kumwambia kuwa alijisahau. Bidada aliongea kwa uchungu sana huku akiwa analia na kumwambia mshikaji kuwa anashindwa hata kuhudhuria bidei yake kweli. Da, noma sana. Madamu ikabidi ampe pole tu kwa sababu Zendaya aliongea kwa uchungu sana. Mshikaji akasema lakini nilishamuomba msamaha na siku iliyofuata nikamwambia tutoke, lakini bidada alikataa. Bidada akasema baada ya kukataa nini kilifuata sasa? Si ulitoka mwenyewe na kuniacha nipo mwenyewe ndani? Yaani bidada aliongea kwa uchungu sana kisha akasema ulishindwa hata kunisaidia kazi za ndani na unajua pale ndani tunaishi wawili tu. Cha ajabu sasa rafiki yake ndo kila siku anakuja kunisaidia kazi za ndani. Da, yani Frank ndo huwa anafanyaga kila kitu ambacho mshikaji alitakiwa kufanya kwa mpenzi wake. Hii ni hatari sana mzee. Mshikaji baada ya kusikia vile alicheka sana kisha akasema anachokijua kuwa Frank anamtaka bidada ndio maana anafanya yote hayo kwa sababu yeye ni mwanaume na anafahamu mbinu za kumtaka mwanamke. Bidada akasema ndio maana ukawa unamtaka Maureen. Eh? Kwa Maureen kuna nini tena? Maana kila akitaja Maureen mshikaji anakuwa hana amani na anashindwa kabisa kuongea. Maji alipofika shingoni, mshikaji akarudi kule kule kwa bidada mwanzoni aliposema hiyo therapy ni kupoteza muda tu, kwa sababu wamekuja hapa kwa ajili ya kupata suluhisho, lakini kadri muda unavyozidi kwenda inaonekana hakuna suluhu yoyote inayopatikana. Yaani jamaa alikuwa akificha mambo yake. Madamu akasema kama wanataka suluhu, kila mmoja inabidi aweke kero zake wazi, kwa sababu kama wakiondoka na kila mmoja bado ana kinyongo, basi mahusiano yao yatavunjika tu.
Unajua kukaa na kitu moyoni ni jambo baya sana, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unafanya vitu ambavyo sivyo kabisa. Turudi kwenye movie. Mshikaji akawa anamwambia Zendaya ni mwanamke ambaye hana shukrani hata kidogo, kwa sababu muda wote bidada anamlaumu tu, hajaongea hata mazuri yake. Bidada akamwambia mbona yeye hajaongea mazuri yake, kwa sababu bidada kajitolea sana kwa mshikaji, kwamba kafikia hatua yeye ndo katoa hadi pesa yake mfukoni na kumpa mshikaji ili akalipe mahali kwao na Zendaya ili tu amuoe. Ila cha kushangaza sasa bidada hajulikani hata kwa kina Othman. Jamaa akasema ndio maana ukaenda nyumbani kwetu bila taarifa ili mimi nionekane mbaya, si ndio? Yaani bidada akaona anachelewa kutambulishwa ukweni, kaenda kujitambulisha mwenyewe. Noma sana, tatizo juu ya tatizo ase. E bana, huo mzigo hapo unaitwa situationship. Na nikukumbushe tu, hii ni Simulizi Extra. Na sasa tumeanza kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site.